Basi tunajua kila kukicha vitu vinanoga kutoka pale TAG Tigo.
Ni kweli kabisa.
Bwana, sisi bado tuna kiu tu ya kuona namna gani Tigo mnaendelea kuwacheki vijana ambao wako street huku, wako mtaani, kwa kuonesha fursa ambayo wanaweza wakaajirika kupitia TAG Tigo, afu akapata mtonyo, wakawa sako kwa bako na familia zao zikawa zinatabasamu.
Yeah, yes. Kabisa. Yes.
Yes.
Yeah. Ndo hivyo kwamba Tigo tunatoa ajira, na leo nimekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kuwakumbusha vijana wenzangu kwamba usikae idle ukasema Tigo pale bwana, hatujaona hata tangazo la kazi. Hiyo Tigo bwana, hata sehemu hata kutupa tufanye field hamna. Mimi bwana ninawakaribisha vijana wote, uwe na elimu au uwe hauna elimu, sisi tunapenda kufanya kazi na watu wote.
Okay.
Bahati nzuri sana sisi wenyewe ni shule ya sales, tunafundisha watu kufanya sales, kufanya mauzo. Kwa hiyo kwa kijana yoyote yule ambaye amekaa idle, mimi leo ningependa kuelezea ajira kama tatu: retailer sales supervisor. Huyu retailer sales supervisor ni mtu wa aina gani? Huyu kwanza kabisa tunamtambua kama mtu wa mauzo ama salesman.
Ndio.
Salesman huyu kazi yake kubwa, kwa sababu tunaelekea kuboresha zaidi kwenye eneo la vocha za kurusha. Kwa hiyo wale watu wenye maduka wanahitaji mtu wa kuwa connect ama wanahitaji mtu wa kuwaunganisha Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Tigo tumeamua kuja na ajira sasa kutengeneza huyu mtu wa katikati ambaye anakwenda kuwaunganisha hawa watu ambao wanauza hivi vifurushi. Kwa hiyo kuna vijana wameishia la saba, ameishia la pili, la tatu, ameishia form 4, ameishia chuo kikuu.
Ndio.
Kazi ya sales ni vile ambavyo wewe mwenyewe unaamua kujiweka. Ukiamua kuwa smart, na sisi tunataka watu smart.
Yeah, sure.
Ukiamua kuwa smart ndio ujue unatengeneza pesa zaidi. Sawa? Lakini ukiamua kuwa hivyo pengine ukaona ajira inakuwa ngumu sana kwako. Kwa hiyo hawa watu ambao tunawaita RSS, Retailer Sales Supervisor, sisi tunawalipa kwa kutengeneza wale maduka ambayo yanakwenda kuuza vocha za kurusha. Na mfumo wa malipo wenyewe tumeuweka ni rahisi sana, lakini una pesa nyingi sana. Ni kwamba tumeweka tunasema ni kama booster, sawa? Kwa mfano tumemwambia wewe retailer supervisor nenda katengeneze wauza vocha za kurusha maduka 20, si ndio?
Ndio.
Ile ni target. Na ile target tunayompa pale ina maana anatakiwa ahakikishe wale watu si tu kwamba anawatengeneza, lakini pia wanakuwa wanauza zile vocha.
Oh, yeah.
Sasa unapofika mwisho wa mwezi kwa kuwatengeneza tu wale watu 20, sawa? Sisi tunakwenda kumlipa shilingi 150,000.
Ah, basi ara bwana wewe bwana. Na yaani
Yaani maduka 20, 150,000.
Maduka 20, 150,000.
Niweke hapo.
ngoja samahani dada, nivumilie kidogo.
Kwa hiyo unataka uongee wewe tu. Unataka uongee wewe.
Sio naongea mimi dada. Huu ni mchongo, yani unajua kuna wakati mwingine
Haya, weka dundo.
Wala.
ananichanganya yele.
Kwa hiyo maduka 20, 150,000 kwa huyu ambaye katengeneza haya maduka.
Maduka 20, yes, kwa yule ambaye ametengeneza.
Na kwenye hao wenye hao maduka wenyewe wanafaidikaje?
Wenyewe maduka wenyewe ni kama nilivyowahi kusema mwanzo kwamba Tigo Rusha inalipa asilimia 6.8. Ni asilimia kubwa kuliko vocha ya kukwangua.
Yeah.
Wanauziwa shilingi 480. Ina maana anapata faida shilingi 15. Umeona?
Vita kuangua ile.
Vocha ya kukwangua. Lakini sisi anavouza ya kurusha anapata ile asilimia 6.8 ambayo ni sawa akiuza shilingi 500 anapata shilingi 34.
Nimepanda.
Akiuza shilingi 1000 anapata shilingi 68. Kwa hiyo mbali tu na kuwa na zile vocha kama sehemu ya kuongeza wanaokuja dukani, sisi kwenye Tigo Rusha hii ni ajira kabisa. Yaani ni bidhaa iko dukani kwake na anajua kabisa nakusanya shilingi 68 68 kwa kila shilingi 1000 ninayouza. Hii ni pesa.
Yeah, sure.
Yes. Lakini kwa yule anayetengeneza sasa haishii hapo tu, kwamba tumempa nafasi pia ya kuendelea kumsave, kwa maana kwamba huyu muuza duka anatoa wapi ile kiasi ya vocha ya kuwauzia wateja wake, kwamba huyu retailer sales supervisor ndio kazi yake sasa kwenda kumjazia ile float. Kwa hiyo kila anavyokuwa anamjazia float, mwisho wa mwezi sisi tuna count tena, tunaangalia je, watu